Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Wazee, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu siku ya leo, amekuwa mwema, amekuwa kimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama mahali hapa imegharimu mkono wa Bwana. Namshukuru Mungu kwa yale yote ametenda katika maisha yangu, katika huduma yangu. Ninazidi kumshukuru Bwana Yesu asifiwe. Na pili, nashukuru mtumishi wa Mungu, ninatambua uwepo wake hata kama yuko Tanzania, natambua uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa baraka azidi kumbariki. Natambua uwepo wa Pastor Evans, mama kanisa, mzee kanisa, mama mdogo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa nzima natambua uwepo wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mahali pale nimefika ni kwa ajili ya maombi yenu. Ingekuwa si maombi yenu, labda ningekuwa nimekufa, labda ningekuwa nimeangamia, lakini kwa maombi yenu nazidi kusimama, kwa maombi yenu nazidi kuongezeka, katika maombi yenu nazidi kupanuka.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi sahau na mtumishi wa Mungu, kipenzi changu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amenibariki na mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Natambua uwepo wako.
Amen.
Mpe maiki asalimie watu.
Amen.
Wajua tunatengeneza ujumbe wa mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe. Nitakapoenda kuhubiri kule Tanzania, picha yangu inaletwa na mzee wangu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimeitwa kipenzi. Mimi ndio nimeitwa kipenzi Baba Stella ama Jeff Mwangi. Nashukuru sababu tulipokutana nyinyi mwezi wa 5, kama mkumbuki mpaka sasa mimi naona upendo wenu. Nilikuwa nilikuja hapa mkanionyesha madhara, mafikiri ningerudi. Si ningerudi huko huko. Lakini kanisani kuna raha. Ilikuwa ni kitambo nilikuwa nauliza wataenda kanisani lini na mimi nitoke nikafanye mambo yangu. Niende kule kwa wazee, mzee Katina anajua. Lakini sasa tunatangulia hapa.
Yes. Mungu anatoa watu mbali.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kunipa hiyo uwezo.
Yes.
Nashukuru nyinyi nyote. Nikimwona Mama Sinaida anasema Mungu akubariki.
Amen.
Ulifanya kazi kubwa kwa mimi kufika hapa. Na sababu hii ni darasa bado tunasoma. Najua mtihani hivi karibuni tutaupita, tutapita na hii. Kwa hivyo walimu wangu, wazee, wanawake, muendelee kutufundisha ndipo wakati mtihani itakuja tupite na flying colors. Kwa hivyo nashukuru nyote na naombea kila la heri. Mungu awalinde, Mungu awabariki, muwe na Jumapili njema.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akisimama hivyo huwa nakumbuka wakati mwingine akaniambia hata Daudi alipozeeka alitafutiwa mwana mwali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo alikuwa ananiudhi ili nianguke, lakini saa hii ananishika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kwa mtumishi wa Mungu Mama Snyder. Sikuwa na Biblia, nikamuuliza kitabu cha Wafalme, Daudi alitafutiwa mwanamwali amweke joto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatoa watu mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii naweza hubiri kwa sababu nimekaribisha uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Akesema kitu kibaya singeendelea, lakini amesema mazuri. Kwa yale mmemtendea, mmemkaribisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo kama mimi mnanijua, nina majina mengi. Naitwa Mrs. Mwangi, wengine wananiita Mrs. Joyfrey. Bwana Yesu asifiwe. Wakiniita Mrs. Joyfrey wananishanganya na Betty. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa yote ninaitika. Wengine wananiita gavana, wengine wananiita ofasia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo majina nazidi kumshukuru Mungu. Hata kama si majina itanipeleka mbinguni, najua kupitia hayo majina na mimi nazidi Mbio, nazidi kujitia nguvu ili nikapate kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema, ninaenda kuleta neno letu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko mahali hapa kwa dakika 30 tu.
Yes.
Nisikize kwa makini, nisikize vizuri. Kama unatafuna bigijii itoe, kama unaangalia simu iweke, ukapate kupata connection, ukachukue yaliyo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, ninakushukuru. Amesema ushirika wa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika wa Mkristo. Kama ulikuwa mahali hapa asubuhi, hautabaki jinsi ulivyo, umeenda kiwango kingine. Msomaji wangu, najua utanisomea. Wacha tuamini na tuombe kwa ajili ya neno. Baba mtakatifu watakatifu, mfalme wa wafalme, ninakuinua, ninakutukuza, ninasema ni asante. Asante kwa masaa na majira haya Jehova.
Yes.
Asante kwa kibali chako Jehova.
Asante Yesu.
Angalia umetuunganisha mahali hapa Jehova, katika hii hema yako Jehova.
Yes. Ndio Bwana.
Kasema hatutaishi kwa mkate tu, bali tutaishi kwa neno lako.
Yes.
Nami mtumishi wako Jehova, jileta mbele zako Jehova, kapate kunitumia kama chombo tu, kapate kuondoa yaliyo yangu, weka yaliyo yako Jehova katika hili neno Jehova, watu wakaende kiwango kingine katika hili neno Jehova, watu wakaashiriwe katika hili neno lako, watu wakaende hatua nyingine.
Yes. Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes. Ndio Bwana. Yes. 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 Ndio Bwana.
Pokea sifa na utukufu, kwa maana unaenda kunitumia.
Pokea. Yes.
Ninashuka ukaongezeke, ninapungua ukainuliwe ndani ya moyo wangu Jehova, nitumie kama chombo, nitumie jinsi upendavyo.
Yes. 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 Ndio Bwana. Yes.
Mimi ni mwanamke tu, lakini naomba Jehova Jire, nguvu zako zikanishukie, kapate kunitumia Jehova, kama mamlaka ulionipa kwa ajili ya nyumba hii Jehova, kanipa mamlaka Jehova ya kuwa kuhani Jehova, kanipa mamlaka Jehova ya kukalia kiti cha wafalme siku ya leo Jehova, washa ukatende yaliyo yako, washa ukatimize yaliyo yako, miujiza yote itakayofanyika, maajabu yote itakayofanyika, pokea sifa na utukufu, kwa maana utakuwa umetenda.
Yes. Yes. Ndio Bwana. Yes. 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 Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes. Tena Bwana. Yes. Yes. Pokea. Yes.
Katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba hata kuamini.
Amen.
Amen, amen. Tunaenda kwa neno letu leo, nawaletea ujumbe, inuka na uangaze leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inuka na uangaze. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Wajua kuinuka inamaanisha ni kuamka popote ulikuwa umelala, ujitahidi uamke.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inuka na uangaze leo.
Yes.
Nisomee kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Isaya mlango wa 60 mstari mdogo wa kwanza, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mstari wa pili.
Basi, amen.
Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja sasa na utukufu wa Bwana umekuzukia juu yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema ukitaka kuinuka na uangaze mpaka ujitahidi, usifinyiliwe tu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ukitaka kuinuka mpaka ujitahidi kuamka, mpaka ujitahidi kusimama, ili ukapokee baraka, ili ukapokee uponyaji, ili ukapate kupokea ufunguo.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Inuka uangaze katika maisha yako, katika huduma yako, katika ndoa yako, katika watoto wako, ukapate kuinuka na kuangaza.
Yes. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nataka kuambia kitu kimoja.
Yes.
Ukitaka kuinuka na kuangaza, mpaka uache dhambi, mpaka uache dhambi.
Yes. Amen. Yes.
Huwezi inuka na uko na dhambi ndani yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame imara, tukatae dhambi, tukatae shuki, tukatae masengenyo, tukatae usherati, tukatae mambo mengi, ili tukapate kuinuka na kuangaza.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama unataka kuinuka uangaze, utamheshimu uliombeba, utamheshimu, utamchukua na ukaenda kwa Masengenyo, hutamchukua na ukaenda kwa usherati.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Uheshimu uliombeba.
Yes.
Kama umebeba Mungu ndani yako, mpaka umuheshimu, mpaka umuheshimu popote unapoenda, kapate kumpatia heshima.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama umebeba Mungu, hauwezi kwenda kwa baraza.
Yes. Amen.
Kama unamheshimu Mungu, huwezi toka nje ya ndoa yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umempenda Mungu, utasimama imara kwa huduma yako, utasimama.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo tuinuke na tuangaze.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Musa aliambiwa mpaka avue viatu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe, ili utukufu wa Mungu umfikie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Watu wa siku ya leo tunataka Mungu atushukie.
Amen. Yes. Yes.
Dhambi zimejaa mioyoni mwetu, vita zimejaa mioyoni mwetu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vua hizo viatu, vua hizo viatu, kiatu cha masengenyo, kiatu cha usherati, kapate kukivua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes. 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 Jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi mpendeza Mungu na unaenda na njia mbili.
Yes. Amen.
Huwezi mpendeza Mungu na unaenda na njia mbili mbili.
Yes. Amen.
Mpaka siku ya leo uamue, ujue wewe ni moto ama wewe ni baridi ama wewe ni vuguvugu.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kama wewe ni moto, kaa moto; kama wewe ni baridi, kaa baridi.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Siku ya leo tukapate kushika njia moja, njia ya kumpendeza Mungu katika ibada ya siku ya leo.
Yes. Yeah.
Mungu anataka tuinuke na kuangaza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewaambia huwezi inuka ukaangaza kama uovu umejaa ndani yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inuka uangaze, kwa maana utukufu wa Mungu umekuzukia.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuinuka na kuangaza, mpaka uache hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mpaka uinuke na uangaze.
Yes.
Sijui siku ya leo kuna mtu anataka kutoka mahali pale alipo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda umekaa mahali pale ulipo miaka mingi, umekaa na shida miaka mingi, umekaa na shida ya ndoa miaka mingi, umekaa na magonjwa miaka mingi.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anatoka kutoka kwa hiyo shida, kuna mtu anataka kutoka kwa hiyo shida.
Yes.
Inuka siku ya leo, chukua neno la Mungu, chukua nguvu za Mungu, kwa maana leo amenituma ili nikapate kutangaza Injili, ili ukapate kuinuka na kuangaza, ukaache mambo maovu na utainuka na kuangaza.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neno nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema ukitaka kuinuka na kuangaza, mpaka uache dhambi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nyingine, mpaka uache kukata tamaa.
Yes.
Mtu wa kukata tamaa, huwezi fikia destiny yako, huwezi fikia hatima yako, au utaiacha tu.
Mm. Yes. Amen. Yes.
Kama ni ndoa unaiacha, kama ni huduma unaiacha.
Yes. Amen.
Lakini unapokuwa mtu wa kujitia moyo, mtu wa kuinuka na kuangaza, hiyo ndoa yako utaiacha, utainuka na kuangaza.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo usiwe mtu wa kukata tamaa, usiwe mtu wa kuvunjika moyo, usiwe mtu wa kurudi nyuma pale ulipo, hata kama huduma iko na changamoto, hata kama ndoa iko na changamoto, hata kama school fees huna,
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Amen.
Ule unga unapoutengeneza, unapoukandakanda, unakupiga magumi mangapi?
Yes. Yes.
Unaupiga ukiushuna. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Lakini huo unga unakubali kutengenezeka, unakubali kutengenezwa.
Yes. Amen. Amen.
Hata wewe siku ya leo kubali kutengenezwa, kubali kuinuliwa, kubali kubarikiwa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Unapotengeneza unga wa chapati, unautengeneza mpaka unaufunika ili ukapate kuiva vizuri.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana wewe hutaki kuiva, Bwana wewe hutaki kuvumilia.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile chapati utakapoiweka kwa pani hivi, kila mmoja atasema ni kwa Makebresi kunapikwa chapati, ni kwa Make Moses kunapikwa chapati, kwa sababu ya kuvumilia.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
Ule unga unavumilia, unavumilia makumi, unavumilia kushindwa, unavumilia mateso.
Yes. Amen. Amen.
Hata sisi kama Wakristo, wacha tuvumilie katika haya madhabahu, kapate kuvumilia katika hiyo ndoa yako, katika maisha yako, katika watoto wako.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Vumilia tu, vumilia tu, na utaona nguvu za Bwana.
Yes. Amen. Amen.
Watakuwa wanasema yule ni yule Makestela alikuwa anakula mogoka, anakuwa anakunywa pombe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Ukivumilia kutengenezwa, kuna baraka mpendwa, kuna ushindi mpendwa.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tujifundishe kama unga wa chapati, unavumilia mpaka chapati inanukia, kila mmoja ananukia.
Yes. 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 Amen. Yes. Yes.
Tunukie, tunukie na huduma, tunukie na ndoa, tunukie na watoto wazuri.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utanukia kwa ajili ya kumweka Mungu ndani yako, tena umweke vizuri, tena umulinde vizuri.
Amen. Yes. Amen.
Hii madhabahu ina neema.
Amen. Yes.
Ingekuwa haina neema, tulienda Ukunda kule.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada Tabitha, Mungu akubariki sana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tulienda Ukunda tukaitishwa mtu wa kukata keki.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa nakumbuka Makepresi na amebaki mshomoroni, lakini pasta akamwambia Tabitha, kakatishe keki.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasimama akaenda.
Yes.
Vile nilikuwa naenda kumwambia hizi rangi zina maana hii, zina maana hii.
Yes. Yes. Yes.
Roho yake ilikuwa yaenda mbio, roho yake ilikuwa yapiga, lakini nikamwambia roho itulie kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale walikuwa huko, alikata keki kama alikuwa anakatisha kwingine.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii madhabahu inatengeneza, hii madhabahu inainua.
Amen. Yes.
Kwa hivyo siku ya leo kubali kuvumilia, kubali kutengenezwa ili ukapate kuinuka.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes.
Watu watakaye kuangalia waseme yule ni yule Make Moses, waseme ni yule Make Adam, kwa maana umeng'ara, kwa maana unapendeza.
Yes. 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 Amen.
Inuka uangaze leo kwa ndoa yako, inuka uangaze kwa maisha yako, inuka uangaze.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama unaona ni kugumu, hata kama unaona kulemewa, wewe ng'ang'ana tu, tulia kwa Bwana, ng'ang'ana na huyu Mungu, tulia kwa Bwana.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningekuwa sijatulia, singekuwa mahali hapa, lakini Mungu alinipa mume, akanipa na vitu za kunitoa machozi, na saa hii nafurahia jameni, nafurahia jameni.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Nimelia miaka mingi, nimehangaika, lakini saa hii hata sikumbuki vile nilikuwa napitia.
Yes. Amen. Amen.
Na tafakari wema wa Bwana, na tafakari ukuu wa Bwana, kwa maana Mungu ametenda, kwa maana Mungu amefanya.
Yes. Amen. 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 Amen.
Unapotendewa utakumbuka ulikotoka, unatazama mbele, unatazama msalaba, unatazama msalaba.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ametenda.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka tuondoke mahali walipotuzoea, mpaka tupaondoke.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama watoto hawajasoma,
Yes.
mwaka huu wanaenda mbele, wanaenda na kuinuliwa.
Yes. Amen.
Hata kama uko na madeni,
Yes.
kuna mtu atakulipia deni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile Yesu aliyosamehe watu, hata wewe unaweza samehewa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili neno nasikia likinibariki, nasikia likiniinua.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo unapoinuka na kuangaza, wewe endelea kusonga mbele, songa kwa hatua nyingine, songa kwa hatua nyingine, lakini utakapoketi mahali ulipo hautainuka na kuangaza mpaka uchukue hatua.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Imani ni hatua unachukua, unafanya na matendo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na mtumishi wa Mungu akawa anatufundisha kuhusu wale wakoma wangekaa mahali pale,
Yes. Yes.
hawangepona, hawangekula, lakini walichukua hatua.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakikanyaga hivyo, ikabidi wenzao watoroke, waashiwe vyakula.
Mm. Yes. Amen.
Bwana wewe usichukue hatua, maadui watoroke, magonjwa yatoroke, kung'ang'ana kutoroke, kufungwa kukuashirie.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda ni madhabahu ya kwenu inakufunga, labda ni madhabahu ya kwenu, labda ni majina ulioitwa.
Yes. Yes.
Siku ya leo mpaka ikuashirie.
Mm. Amen.
Siku ya leo mpaka ujitenge nao.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukubali kuinuka na kuangaza ili tukapate kuona baraka zetu, na usikubali kutoka hapo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Endelea kutulia ukitafakari wema wa Bwana.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kingine kinafanya tusiinuke na kuangaza, tumekosa msamaha ndani yetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekosa msamaha.
Amen.
Watu wanakuja mahali hapa kanisani, wamebeba watu, wamebeba jamii zao.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Hebrew huwa inasema tuweke mizigo yote na dhambi tupigao kwa uwepesi.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wamebebea jamii yao mizigo, umeibeba, umebeba hiyo ndoa, iashirie kwa Bwana, iashirie kwa Bwana.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Ukiwa na mizigo utainuka na kuangaza.
Yes.
Ukiwa na mizigo utainuka na kuangaza, lakini utakapomwachia Mungu utaenda kiwango kingine, utaenda kiwango kingine.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Siku ya leo natangaza, uliokuwa umebeba mizigo ya kwenu, uliokuwa umebeba mizigo ya jamii yenu, maneno yaliyonenwa ikakuashirie, ikakuashirie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Kama ni magonjwa uliyorithi kwa jamii, siku ya leo ikakuashirie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Natangaza, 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 natangaza kama kohani, kama kohani, nimepewa ufalme, nimepewa mamlaka.
Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Natangaza kila roho yote, kila ngome yote iliyoshikilia watu wa Mungu ili wasiinuke na kuangaza, ikawaashirie kwa ndoa zao, kwa maisha yao, kwa huduma zao, ikawaashirie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho ikaashiriwe.
Yes. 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 Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuashiriwe siku ya leo ili tukaangaze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tukaone mbele, tukaondolewe na magonjwa, magonjwa yakaondoke, vita zikaondoke, zingine tumerithi kwa jamii, vingine ni majina tuliyoitwa.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo nikawa nashukuru Mungu, nikawa naletewa majina ya watu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akawa ananiletea kitabu cha wimbo ulio bora 2:15.
Amen. Yes. Mm.
Kumbe kuna Wametumwa. Watu wanapojaribu kushanuka, mbweha zinakula majani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anajaribu kuinuka kwa huduma, mtu anajaribu kuinuka kindoa, lakini inaposhanuka ile mbweha inakuja kuharibu mzabibu.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui uko mahali hapa, unapoenda kuinuka kidogo, mbweha anakuja anakula mzabibu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbweha wakati ule haukuwa na huduma, hawakuinuka.
Yes. Yes.
Mbweha wakati ule ndoa ilikuwa haijang'aa, haikuinuka.
Mm. Yes.
Mbona inuke wakati ndoa imeanza kutulia, wakati huduma inaenda kushipuka, wakati familia inaenda kuinuliwa.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Mbona mbweha inuke? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo tutaikamata mwisho.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kitabu nimepewa usiku wa leo, nisomee katika kitabu cha Malaki, Malaki 4, kitabu cha Malaki 4:2 and 3.
Yes. Kitabu cha Malaki mlango wa 4 mstari mdogo wa Malaki 4 kuanzia mstari wa 3, maandiko nasema hivi: nanyi,
Kwanza mstari wa pili.
mstari wa 2, maandiko nasema hivi: lakini kwenu nyinyi mnaolisha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza-cheza kama ndama wa mazizini. 3, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni kitabu cha Malaki 4:2 inasema, bali kwenu nyinyi mnaolishimu jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika bawa yake, nanyi mtatoka nje na kurukaruka kama ndama aliyeshiwa kutoka zizini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mnaojua jina la Mungu, mnaolitaja jina la Mungu, na muache uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili jua la haki iwazukie.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Yuko mahali hapa na mabawa zake, anataka kuponya wenye haki, anataka kuwafungua.
Yes. Amen.
Na jua la haki linapokuzukia, hutaona magonjwa tena, hutaona kung'ang'ana tena, hutaona vikwazo tena, hutaona magonjwa tena, hata madeni hutayaona, kwa maana jua la haki litakuwa limekuzukia.
Amen. Yes. Amen. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mtaruka kama ndama waliofunguliwa katika zizi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Wale tumelelewa bara tunajua ndama anapomaliza kunyonya hivi, umwachilie kidogo, anaenda mbio.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaenda mbio hivyo hivyo.
Yes.
Kwa huduma utaenda mbio, kwa ndoa yako utaenda mbio, kwa watoto wako utaenda mbio, kwa maana jua la haki litakuwa limekuzukia.
Amen. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tena anasema na bawa zake, na Mungu wetu anatufunika, Mungu wetu anatulinda.
Yes. Yes. Amen.
Kama wewe ni mwenye haki, wewe utalindwa na Bwana.
Yes. Amen.
Ndoa yako italindwa, huduma yako italindwa, maisha yako italindwa.
Amen. Amen. Amen.
Popote utakuwa unaenda, utakuwa waona utukufu wa Mungu, utakuwa unaona baraka za Bwana.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Jua la haki litawazukia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lenye kuponya na bawa zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema bawa za Bwana ziko mahali hapa, zimetufunika, zinaashiria uponyaji.
Yes. Amen. Yes.
Sijui wewe unaumwa wapi, sijui wewe ni mgonjwa wapi, sijui unateseka na nini.
Yes. Yes. Yes.
Bawa za Bwana ziko mahali hapa.
Amen.
Anafanya utembelezi, anafanya msako, hata kama ni jamii yako, hata kama ni watoto wako, unapokuwa na imani unapona.
Amen. Amen. Yes. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo tatu inaendelea kusema, Inuka uangaze. Nisome hiyo 3.
Mstari wa 3 unasema hivi, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nanyi mtakanyaga nini? Maovu. Bwana Yesu asifiwe. Mko na imani kweli? Mko na imani kweli ya kukanyaga hao magonjwa, ya kukanyaga hizo vita, ya kukanyaga hizo nyoka?
Amen. Yes. Yes. Amen.
Mko na imani kweli?
Yes.
Pokea nguvu za Bwana, pokea uwepo wa Bwana popote utakuwa unaenda, hata kani magonjwa yaliyo katika jamii yako ukapate kuyakanyaga.
Amen.
Yakanyage kama majivu, yakanyage ukipita, yakanyage ukibarikiwa, yakanyage ukifunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutayakanyaga kama majivu. Pastor siku hizi anasema kanyaga, kanyaga, kanyaga. Naona mtu amesimama tu. Yaani umepewa mamlaka ya kukanyaga, bado unasuba.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua kitu kimoja, tuko na shida kama Wakristo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atuondolee hii shida.
Yes.
Unaposikia mtumishi wa Mungu akisema kitu, kifanye kama utakifanya tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikawaambia mtumishi wa Mungu, muone kama ni mpya kila siku.
Amen. Yes.
Ukiangalia udhaifu wake utabarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kevo alinifurahisha siku ya Jumapili. Hajawahi simama na alisimama dakika 30 za maswali na watu wakajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii madhabahu ina neema haina.
Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kila mmoja Roho Mtakatifu anakuongelesha kivyako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Roho Mtakatifu huwa anakuja anaongelesha Makesnaida.
Yes.
Huwezi sikia ni nini namwambia, lakini yeye amesikia, yeye naye anawaelezea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe katika kuongoza kwako, katika kuhubiri kwako, usifanye kama mtu fulani.
Yes. Yes. Amen.
Ongozwa na Roho, ongozwa na Roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wengine tunaanguka kwa kuiga.
Yes.
Katika Biblia kuna mtumishi wa Mungu aliiga mtu alikufa na jipu.
Amen.
Tusiige. Usiige Makestela.
Yes.
Kila mtu ana neema yake.
Amen.
Kila mtu ana neema yake.
Amen.
Kila mtu ana neema yake. Na unapokuja mahali hapa, watu wanabarikiwa, watu wanafunguliwa, watu wanakombolewa.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Lakini ukiiga, utaanguka mpendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nasema bora nipende haya madhabahu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasema sipendi haya madhabahu, sipendi mtumishi wa Mungu. Wacha nikwambie, wengine tunasema hatupendi Kenya. Sipendi Kenya. Huwezi barikiwa kama hujaipenda.
Amen.
Kama unatafuta kubarikiwa na upendi Kenya, ni uongo.
Yes. Yes. Amen.
Mpaka uipende mwanzo, mpaka upende mtumishi, mpaka upende madhabahu ili upokee baraka.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Sijui kama nimesema na mtu ati unasema sipendi Kenya mimi, na unataka ufanye kazi mpaka ubarikiwe. Pole sana, pole sana, mpaka upende hiyo nchi na viongozi wake, hata kama ni mbaya hivyo hivyo, unampenda na unamuombea.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia nini? Wajua mimi mashirika nasema mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema ukishukia uovu ulio ndani ya mtu, utamshukia huyo mtu, utamuombea. Lakini unaposhukia ule uovu ulio ndani yake, utamuombea na atabarikiwa. Lakini sisi wa Kristo, nashukia Makesnaida, sishukii ile dhambi aliyo ndani yake, Make Snyder, na unapomshukia utamuombea kweli?
Yes. Yes.
Hauwezi muombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neno zuri hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno nzuri, neno la baraka.
Yes. Amen.
Isomee katika Yoshua, utasoma nyumbani kuanzia 2 mpaka 6, lakini Dickson isomee 5 na 6.
Yoshua mlango wa ngapi?
1 kuanzia 5 na 6.
Kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari mdogo wa 5 na wa 6. Maandiko yanasema hivi: hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupokea wala sitakuacha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kitabu cha Yoshua 1 kuanzia 5 inasema, hakuna mtu yeyote atakayeweza kushindana na wewe siku zote za maisha yako. Kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakuacha wala sitakupungukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu yoyote.
Yes.
Sisi kama Wakristo tunasema tunarogwa, tunasema pale kwetu kuna mchawi, pale kwetu kuna mganga, ndio hataki niendelee.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa katika neno la Bwana, vile nilikuwa pamoja na Musa ndio nitakuwa pamoja na wewe.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile alikuwa pamoja na Musa, hata wakati huu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu chochote ama mtu yoyote atakayesimama mbele yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana unasema kuna mtu ananiroga, kuna mtu ananiroga. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na Mungu, hakuna mtu atakayesimama mbele yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu wala kitu chochote kitakaosimama mbele yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tusimame imara, usione ushawi ukaweka ushawi mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitabu cha kinibariki sana, kitabu cha Methali 10:24 inasema kile mtu aogopacho ndicho kinamfanya nini? Hebu nisomee hiyo kitabu katika Mithali 10 mstari wa 24. Kwa hivyo usiwe unaweka kitu mbele, unaweka ushawi mbele, unaweka vita mbele. We mtangulize Bwana.
Yes.
Vile alikuwa pamoja na Musa, atakuwa na wewe pia.
Yes. Yes. Kitabu cha Methali mlango wa 10 mstari mdogo 24, maandiko yanasema hivi: aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe unaogopa kwa sababu wewe si mwenye haki. Tunaogopa washawi. Kumbe wewe si mwenye haki. Ungekuwa mwenye haki, unajua Mungu ananilinda tu, Mungu atanipigania tu.
Yes. Yes. Amen.
Kwa hivyo siku ya leo uwe mwenye haki mbele za Bwana, ili Mungu akakupiganie katika huo ushawi, katika hizo vita, ukamtangulize Mungu na Mungu akakupiganie.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumwalike Mungu. Unapomwalika Mungu unakuwa mwenye haki na anakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 6 inasema uwe hodari na shujaa, kwa sababu wewe ndiye utakayeongoza watu hawa kuirithi nchi niliyowapia baba zao kuwapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe hodari na shujaa.
Yes.
Wetu wengi tunakwama katika hatima zetu kwa sababu tunauoga, kwa sababu sisi ni wenye wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuinuka na kuangaza mpaka uwe jasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka uwe mshujaa, uwe na hodari.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kitu kama hakiwezekani, unajua kwa moyo wako hiki kinawezekana, hiki nitatenda, haya magonjwa yataisha, hizi vita zitaisha.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame imara kama Wakristo, tujue tulichokibeba. Bwana Yesu asifiwe. Unapojua uliyembeba atakupigania siku zote, Atakutetea siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 6 inaendelea kusema, kwa sababu wewe ndio utakayewaongoza watu hawa kurithi nchi niliyowapia baba zao kuwapa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wewe ndio umechaguliwa katika jamii yako, katika huduma yako, wewe ndio uliochaguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ujue siku ya leo umechaguliwa kuongoza jamii yako, kuongoza familia yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame imara jameni.
Yes.
Nisomee kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 14. Kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 14.
Kitabu cha Waefeso mlango wa 5
Inuka uangaze.
mstari mdogo wa 14, maandiko yanasema hivi: hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hiyo ni Waefeso 4:14 na 5 inasema, Waefeso 5:14. Kwa hiyo simameni imara. Hebu nisomee tena Waefeso 5.
Inasema hivi, hivyo husema, Waefeso 5 mlango wa mstari wa 14, 5 mstari wa 14 inasema hivi: hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amka wewe uliolala. Naongelea usingizi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa uko alati kiroho unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amka wewe usinziae, wewe unayengorota, wewe unayelala, kumbe wewe ndio utakaopeleka familia yako mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame katika huduma zetu, tusimame katika maisha yetu, tusimame katika jamii zetu. Hii neno inasema amka wewe usinziae. Bwana Yesu asifiwe. Ukatoke katika wafu. Kumbe kama una maendeleo wewe ni mfu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa haina maendeleo, huduma haina maendeleo, kumbe wewe umekufa. Unaambiwa amka wewe usinziae.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amka wewe usinziae, utoke katika wafu, kwa sababu nuru ya Bwana imekuangazia.
Yes. Amen. Yes.
Siku ya leo umesikia neno la Bwana.
Mm.
Siku ya leo nuru ya Mungu imekuangazia.
Amen.
Siku ya leo inuka.
Yes.
Popote ulikuwa waona kurudi nyuma, popote ulikuwa waona kukata tamaa, inuka uangaze.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amka, amka wewe usinziae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufufuke katika wafu, naye Kristo atakuangazia.
Yes. Amen.
Kristo yuko mahali hapa, atakuangazia katika ndoa yako, katika huduma yako.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Nuru ya Bwana inaangaza popote kulipo na giza, nuru ya Bwana inaangaza.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukubali kuangaziwa na nuru ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema kama kuna vitu zinaenda vibaya, usilaumu mzazi hakukufundisha, usilaumu mzazi hakukusomesha, usilaumu hii serikali.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi wanasema sikusoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pale nimefika, hata kizungu huwa nasikia, kila kitu nasikia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukiongea Kijaluo, ukiongea kila kabila huwa nasikia.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu haangalii masomo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Jikubali tu.
Yes.
Kama hukusoma jikubali.
Amen. Yes.
Jikubali.
Amen.
Tunakosa kuinuliwa kwa maana hatujajikubali.
Yes. Amen.
Jikubali.
Yes.
Wengi wamesoma, hata ukiwapatia hili neno hawajui linasemaje, si ndio?
Yes. Amen. Yes.
Lakini mimi sijasoma, lakini ufahamu wa Mungu unanikujia.
Mm. Yes. Amen.
Usijidharau mpendwa, popote ulipo, inuka na uangaze.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema watu mpaka wainuke waangaze. Bwana.
Yesu asifiwe. Simama imara, kama ni kihuduma, kama ni kiuchumi, kama ni kidoa, usimame, uinuke, uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno naona tumelisikia na tukasikia vile Mungu anataka kwetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kila mtu anatafakari ni wapi anataka ainuke, ni wapi anataka asonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mpaka ufanye nini? Ujitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokuja kwa haya madhabahu nilikuwa napenda maombi. Hata mtumishi wa Mungu akiniambia wewe na Make Wambui nani atafundisha? Namwambia Make Wambui atafundisha, mimi naongoza maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa napenda neno. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa napenda nini? Lakini huwezi kuwa mwombaji na huna neno ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusonge mbele. Kama una mahitaji, kama unatoka kuinuliwa, kama unataka kusonga mbele, nataka mkimbie mahali hapa mbele, Mungu akapate kuangaza nuru yake kwa ndoa zenu, kwa maisha yenu. Kuna mahali kuna giza, kuna mahali kuna vita. Unaposonga kwa madhabahu, nuru ya Mungu inakuangazia, nuru ya Mungu inaangaa, nuru ya Mungu inang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tusonge huku mbele. Kama unahitaji maombi, songa tu hapa mbele. Ni wakati mzuri, wakati wa kuombea watumishi. Kama kuna mahali unataka ung'ae, songa tu hapa mbele. Labda huduma yako ina vita, labda huduma yako ina majaribu, nataka usonge mahali hapa. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa, nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Sogea tu kwa madhabahu, kapate kusemezana na Bwana. Mahali unaona kuanguka, mahali pale unaona kurudi nyuma, ambia Mungu akuangazie. Nuru ya Bwana ikakuangazie, nuru ya Bwana ikatembee, nuru ya Bwana ikatembee. Popote kulipo na giza, popote kulipo na majaribu, popote kulipo na magonjwa, siku ya leo ukatembee. Tembea Jehova Jireh, tembea Mwenyezi Mungu, tembea Sifa Yera, tembea Adonai, ndani ya mioyo zao, ndani ya maisha yao, kapate kutembea, kapate kutembea, kapate kutembea ndani ya huduma zao, ndani ya maisha yao, ndani ya huduma zao. Tembea, tembea Yesu, tembea, tembea Jehova Jireh, katika madhabahu haya. Naita moto wako Jehova, moto wako ukaangaze, moto wako ukashuke, moto wako ukatembee, moto wako ukatawale ndani ya madhabahu haya, ndani ya watumishi wa Mungu. Tembea, tembea Jehova, tembea, tembea Jehova, kwa mioyo zao tembea, kwa huduma zao tembea, kwa watoto wao tembea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, nakuinua na kutukuza, kusema hakuna kama wewe. Acha ukatende kuonekana, acha ukatende kutawala, kapate kuonekana Jehova ndani ya madhabahu haya. Shusha moto wako, shusha kibali chako, fanya maajabu, fanya miujiza katika jina la Yesu. Asante Mungu wa Kristo, asante Jehova. Asante kwa ukuu wako Jehova, asante kwa makuu umetenda, asante kwa wema wako Jehova. Sana majira haya Jehova, angalia mtumishi wako Baba ameshuka ili akaonekane, ameshuka ili ukainuliwe katika madhabahu haya.
Yes. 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 Ndio Bwana. Yes.
Nahitaji kuongezeka, anahitaji kuangaza popote kulipo na giza katika maisha yao.
Yes. Yes. Yes.
Siku ya leo Jehova, shuka ukaonekane, shuka ukatembee katika hiyo ndoa, katika mume wake, katika watoto wake.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Yes. Yes. Yes.
Tembea, tembea popote kulipo na giza, popote kulipo na vita, tembea, tembea, nuru yako imezuka katika maisha yake, katika huduma yake.
Tembea. Yes. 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 Yes.
Na kuja kinyume Jehova ya kila roho yote ya kumletea magonjwa, ya kumletea vita, kinyume na huduma yake, kinyume na jamii yake, hiyo roho yote na yote, hiyo roho yote na yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, akainuke na kuangaza anapotoka mahali yako, nuru yako ikaangaze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Ndio Bwana. Yes. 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 Natoa kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes. Yes. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Na kuja kinyume na kila roho yote naleta confusion kwa ajili ya mtumishi wako, kwa ajili ya kumtatiza katika huduma yake.
Yes. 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 Yes.
Hizo roho zote siku ya leo ninaondoa, siku ya leo ninaondoa, kapate kuashiria nuru,
Yes. God. God.